Steven Barker ni kocha mzuri kwa sababu kocha mzuri ni yule ambaye anapewa timu na anaanza kupata matokeo, lakini pia anatengeneza mifumo mirahisi kwa wachezaji wake. Steven Barker akiwa Stellenbosch tangu 2017 mpaka anaondoka 2026 anaingia ndani ya Simba Sports Club. Amewapa mafanikio wale jamaa. Taji kawapa, lakini kuna taji aliwapa pale pale South Africa. Lakini pia angalia alifikisha hatua gani Stellenbosch, hatua nusu finali dhidi ya Simba Sport. Simba alistruggle sana kumfunga Stellenbosch, si ndio? Lakini pia jaribu kumtazama Steven Barker namna ambavyo aina yake ya wachezaji. Anapenda wachezaji ambao wanakimbia sana uwanjani, wakipoteza mpira wawe haraka sana kwenda kuretain ule mpira na kutengeneza nafasi. Utaka kujua hivyo, amewaleta wale wachezaji ambao amewahi kuwatumia. Mtu kama Anicet Oura alimtumia akiwa Stellenbosch pale. Mtu kama Ismail Olivier Toure kamtumia akiwa pale Stellenbosch. Lakini pia amekuja kuongeza ongezeko la Libasse Gueye pamoja na Ino Joseph Loemba. Hao wote angalia sasa hizi wakiingia wakiwa wanacheza, utaona tayari system ya uchezaji ya kocha ile ya Stellenbosch ameanza kuimplement. Ukitaka kujua hivyo, angalia hata benchi lake la ufundi. Kocha makipa ni kocha Mzambia ambaye alifanya kazi naye South Africa pale. Kocha wake msaidizi ametoka Mamelodi Sundowns ya vijana. Kocha wake msaidizi. Kwa hiyo anataka kuinject ile mifumo ya South Africa ndani ya Simba Sports Club, kwa maana ni energetic, lazima wachezaji wawe energetic, lakini pia lazima wachezaji wao wanakimbia sana uwanjani. Sasa ndio maana umeona amemleta Anicet Oura. Ndani ya muda mfupi tu wachambuzi walianza kumkebehi, oh, huyu jamaa alikuwa na majeraha, hajacheza miezi minne, huyu ni pancha, huyu akija hapa hawezi. Leo watu wameanza kukumbuka. Mmoja wa watu walioanza kukumbuliwa ni bwana mdogo wangu, rafiki yangu Heavyweight Dula. Heavyweight Dula alisema wazi kwamba huyu hawezi kufanya, hana mchango wowote kwenye timu. Hawezi kufunga, hawezi kupiga pasi za mwisho. Juzi kaumbuliwa tena kwenye CAF Champions League. Dula jana amekanusha, ameweka kwenye post yake, post pale kwamba da Anicet Oura ananiumbua mjini hapa. Ni kwamba tusijimalize sana kwa sababu huwezi jua hawa wachezaji wanapitia kitu gani. Na hawa wachezaji, mchezaji anaweza akawa hachezi labda kwenye timu yake labda muda mrefu sababu labda ligi ilisimama ya Finland, lakini wanapata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye timu zingine. So mchezaji anakuja akiwa fresh, anakuja kutafuta na anaondoka. So Steven Barker kwangu ni kocha mzuri. Shida ni kwamba Simba wanapaswa wasimuingilie majukumu na wamuache afanye kazi yake.
Wamuache Hata kama mechi 31 kutatokea chochote.
Yes, akifungwa machi moja.
Sababu hizo ndo mechi moja ndo mechi ambazo zinaanzaga na maneno maneno.
Simba akifungwa, kwani makocha wangapi wamefungwa? Jamani, mkifungwa na Yanga nyie kubalini nyinyi ni vibonde kwa Yanga. Yaani mkifungwa na Yanga kubalini ninyi saizi ni underdog. Na of course Simba ni underdog. Sasa wamepita makocha wangapi wamepigwa pale? Si ni wengi? Wengine wapigwa 5, sio? Sasa Steven Barker akifungwa na Yanga isije kawa ndo ajenda ya kumfukuza. Ni kwamba imetokea kwa sababu Yanga wamewazidi nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Na makocha wengine walishafungwa.
Na makocha wengine walifungwa, lakini kingine Matola kama hana msaada pale, akaangalia na hiyo utaratibu mwingine wa kufanya.
Hizi karibu hii mara 6 mara 5 walifungwa na Yanga, Matola alikuwepo zote.
Yupo. Sasa Matola ukiwa Lipuli mbona ulikuwa unawafunga Yanga? Yanga alikuwa ngumu sana kumfunga Lipuli. Nakumbuka yule kocha wa Yanga, kocha mmoja ni baadaye akapewa majina, akasema majina mabaya mabaya. Alianza kusema jamaa Yanga hawajaniwekea wifi, sijui nini, hawajanipa gari, hawajanifungia kingamuzi.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Yule kocha alikuwa akienda kwa Matola kule Iringa kule kwa Lipuli ni ngumu sana.
Dakika moja hii hapa, ngoja tumalizane nayo.
Maliza bana.
Umefuatilia na jibu lako lipi ni lipi mpaka sasa utakaloambia wanamichezo wa Tanzania na wadau wa soka wanaofuatilia kuhusu tuzo ambazo tulikuwa tunatarajia tumuone MVP, tumuone mfungaji bora, tumuone golikipa bora? Katika ufuatiliaji wako wote umefikia wapi na umegundua kipi ni kipi kuhusu tuzo?
Kwanza ni udhaifu mkubwa sana TFF wameonyesha. Hakuna ligi isiyokuwa na tuzo, lakini pia wao wenyewe ndio walitanabaisha kwamba tuzo zitatoka tarehe fulani kabla ya ligi, tuzo zitakuwa zimekwisha toka mapema sana. Tunaenda hadi kwenye pre-season hakuna tuzo. Tunatoka hapo tunaenda hadi ligi inaanza, ngao ya jamii hakuna tuzo, ligi inaanza hakuna tuzo. Wachezaji wanaondoka ambao walideserve kuondoka na tuzo hawajapata tuzo. Mtu kama Jean Charles wali deserve kuwania tuzo ya MVP, na by the way yeye na Pacome mmoja wapo alikuwa anaweza kuchukua. Kile alikuwa anapaswa kuondoka na kiatu chake pale cha dhahabu akaweka kwenye kabati lake. Kuna watu mabeki bora, kuna magolikipa bora, kina Musa Kamara mfano mkubwa sana, viungo bora, hakuna tuzo. Alafu sababu ya msingi hakuna. Udhaifu mkubwa sana TFF wanafanya. Na TFF
Labda kuna mtu anaweza akafikiria kawaida kwamba huenda labda tatizo ni endorsement, kwamba labda wamekosa
sponsors.
TFF katika watu ambao wanapiga hela sana ya sponsors sasa hivi ni TFF. Wewe umewahi kusikia wana shida wale jamaa? Hela wanazipata nyingi sana. Na mfano mdogo, zile tuzo wangesema sisi tunaita tu makampuni. Wanatangaza, jamani, kampuni inayotaka kudhamini tuzo zije, au labda inayohitaji kwa ajili ya MVP tu, package ya MVP. Haya, hata mimi ningepeleka kampuni yangu pale. Hata Kajenjere ninyi mngepeleka kampuni yenu. Bana, kuna tenda tunataka MVP tu hapa. Tunataka tudhamini MVP milioni 10. Anapeleka, si anapata mileage kwenye zile platform pale.
Sahihi.
Media ngapi zitarusha hiyo tangazo? Haya, kunataka tu tuzo kwa ajili ya kiatu, mfungaji bora. Mtu anaweka, nataka tuzo kwa ajili ya kiungo bora kiasi fulani cha fedha. Nataka tuzo kwa ajili ya beki bora kiasi fulani. Nataka tuzo sijui ya nani. Nataka tuzo sijui ya beki bora, nataka ya kipa bora. Watu wangeweka pesa. Issue ni uzembe wao wenyewe. Wamekuwa kibezi kwenye mambo mengine, lakini kwenye issue kama hizi za msingi hawafanyi. Alafu bad luck ni kwamba hawatoi taarifa kipi kilichofelisha hadi leo. Mimi nimeshangazwa sana. Timu zikifanya makosa, mchezaji akifanya makosa anafungiwa mechi 5. Lini kuanzia kwenye ligi yetu mchezaji anafungiwa mechi 5? Yaani bodi ya ligi na TFF wanaangalia zaidi wao kunufaika kuliko mpira wenyewe. Leo hii mchezaji anafungiwa mechi 5 brother. Ukiangalia Alassane Kante mechi 5, Baka alifungiwa mechi 5. Huyu nani pia? Huyu Soa alifungiwa mechi 5. Ni kweli ratiba kanuni zimebadilika, lakini unaangalia na makosa. Je, it was necessary kumfungia mchezaji kwa mechi zote hizo? Lakini yote kwa yote bado kutakuwa kuna fine, kuna milioni 5, kuna milioni 1, kuna fedha nyingi wanazipata, wanalima club hapa tu juzi tumeona kuna fine, wanapata pesa za kutosha. Lakini kwenye issue ya tuzo hadi leo watu wamekaa kimya. Jana mimi nimeshtushwa kitu kimoja. Hujaniuliza hiyo, na nafikiri hiyo nayo ungeongezea. Wakati tuzo hawajaitoa mpaka leo, jana wametangaza kwenye page yao pale ukiona kwamba wanatafuta kampuni moja ya kubashiri ambayo itadhamini mechi ya dabi ya Kariakoo Yanga na Simba.
Nimeona limekuwa gumzo sana hilo swala.
Alafu eti kwamba hiyo ndio itakuwa kampuni pekee ya kubashiri ambayo itaweka odds kwenye mechi ile. Alafu wengine wote hawatopaswa, ambao hawatakuwa na hiyo haki, hawatopaswa kuweka odds kwenye makampuni yao kubashiri. Brother, wapi, what the hell? Wapi umeona Ulaya? Pita, nenda La Liga, nenda Serie A, nenda Ligue 1, nenda EPL, wapi utakuta makampuni ya kubashiri yanaruhusiwa kubeti mechi zote, kuweka odds? Mfano mdogo, Simba, Yanga wote wana sponsors wao wale, tena ndio main sponsors wao ni makampuni ya kubashiri. Kwenye mikataba wanaoingia kwamba tunapaswa kuweka odds kwenye mechi zote. Haya, mechi ya Yanga na Simba, Yanga asiweke odds kisa labda wa Simba ameenda kununua haki kule, au labda Simba aende Yanga akanunue haki alafu Simba asiweke odds, kwa maana yule jamaa aliweka bilioni 20 asipate mileage. Lakini on top of that, ligi yetu yote asilimia 80 hadi 90 makampuni ya kubashiri ndio imeshika ligi yetu na ndio wameenda kusaidia vilabu vyetu. Kuna kipindi timu nyingi tu zilikuwa zinakwama barabarani. Wewe hata Mtwara timu ilikuwa inaitwa Ndanda iliyo kukwama mpaka Harmonize anapigiwa simu, bana njoo saidia hapa mafuta. Timu imekwama Singida. Harmonize akatia mpunga pale. Sio Harmonize tu, timu kibao zinalala barabarani. Kwa nini? Kwa sababu zinaishiwa mafuta, wachezaji hawalipwi mshahara, choka mbaya, wamepauka. Leo wachezaji wamenawiri pale, wanalipwa mshahara kwa wakati, wanakula vizuri, hawajawahi kufeli kufika kwenye kituo cha kufanyia kucheza mpira kwa sababu makampuni ya kubashiri. Dodoma Jiji leo hii, Dodoma Jiji wana kampuni ya kubashiri. Ukienda Pamba Jiji wana Tipilindana wana kampuni ya kubashiri. Ukienda Coastal Union Mwangu Shagosi wa Ndima wana kampuni ya kubashiri. Halafu timu ambazo ni za taasisi, labda zile za majeshi, labda Prisons, labda JKT, hao ndio hawana kwa sababu wanajimudu. Lakini the rest clubs zote zinategemea hawa jamaa. Sasa kama utawaambia eti hii mechi anapaswa kuchukua mtu mmoja ambaye atakuwa na haki hiyo rights kwa ajili ya amelipia ndo aweke hizo odds. Hao wengine ambao wanategemea mechi kubwa hii kwa ajili ya wao pia kuingiza income wanaishije? So TFF pamoja na bodi yao ya marketing hii walikaa chini na vilabu, walikaa chini na watu ambao wamewekeza kwenye nchi yetu, hasa wawekezaji masuala ya betting, ama wamekurupuka wakaona tu kwamba sisi tutafute hela kwa njia yetu, kwa sababu wameona hii ni fursa. Kuna njia nyingi ya kupiga fursa. Hapa watakuwa na wafukuza wawekezaji. Hawa ndio wamekuja kubrand hata mpira wetu. Naweza nikaisema nikazungumza, wanasema wazungu frankly speaking, kwa sababu before, kabla hawajaja hawa jamaa, mpira wetu ulikuwa uko down sana. Nafasi hata ya 10 ilikuwa tupo. Leo tuko nafasi ya 6, nafasi ya 5, kwa sababu wawekezaji wamekuwa wengi, watu wanaweka pesa brother, wachezaji wanacheza wakiwa wamerelax, wanaenjoy maisha. Timu hazichelewi kufika kwenye kituo cha kazi, hakuna fine ambazo wanapigwa pigwa kila kukicha kwa sababu wamechelewa dakika fulani kwa ajili ya kuingia uwanjani. So walipaswa kuput some respect kwa watu ambao wameushika mpira. Hebu niambie, before hawa hizi kampuni za betting hazijaja, Makampuni gani yalikuwa yanawekeza kwenye mpira wetu? Watu walikuwa wamejifungia ndani.
Sahihi.
Yaani watu walikuwa hawaoni kama kuna fursa kwenye mpira. Leo tayari mpira umechangamka, sasa ndio watu na wenyewe wanaamka, wanataka na wenyewe waanze kutiatia pesa. Na trust me, ligi zote duniani makampuni ya kubashiri ndo yanawekeza na ndo yana sponsor hela nyingi zaidi kuliko makampuni ya watu baki. So kwangu mimi nafikiri TFF wangekaa chini wajue namna gani ya kulifanya hili jambo, kwa sababu sio kila pesa ni tamu. Kuna pesa nyingine itawatokea puani, kuna watu mtawaumiza, kuna watu wanategemea hiyo mechi kubwa ili wapate fedha, wapige mpunga, wampige kanjibai. Sasa mambo gani watafanya? Ujumbe ufike kama ulivyo, sio kaukata.
Au unafika?
Lakini nimeona director kule anataka katakata vitu.
Huo unafika kama ulivyo.
Mimi nawatetea wawekezaji. Kama Wachina wapo wamewekeza huku, wana mahoteli yao sasa hivi. Why mwanze kuwaingilia sasa hawa wawekezaji hawa jamani? Wacheni watu wapige hela.